Hiki kimeletwa ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, hakijaletwa kwenye kata ya Utengule Usangu. Tuangalie tofauti hiyo. Mji mdogo safi. Kwa hiyo baada ya kuwa kituo hiki nasema kinaletwa katika mji mdogo wa Mbalizi, mchakato wa kutoa jina upo. Ikifika muda wa kusajiliwa ili kuweza kuingizwa kwenye orodha ya vituo kutoa huduma, mji mdogo wa Mbalizi huu watakaa wapendekeze jina, walete kwenye halmashauri, tupeleke wizarani ili jina la kituo liweze kufahamika. Kwa hiyo tusivutane, Utengule, Nsalala, wapi, tusivutane, tukae tutulie. Watu hawa tuliowapa majukumu watatupa jina la kituo hiki. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa kuongezea kidogo, hata michango ambayo wanajitahidi kujitolea hapa, wanajitolea kata zote hizi mbili. Kwa hiyo hatuna haja ya kukutana, tunajenga kitu kimoja wote kwa pamoja. Majengo mengine matatu yaliyobakia, majengo pacha ambayo ni mama na mtoto, jengo la kufulia pamoja na mochwari, yatajengwa huko nyuma, lakini haya ya huduma hapa iwe inaendelea kupunguza changamoto za kina mama na watoto katika maeneo haya.
Kituo cha afya hiki tuliamua madiwani wote kwa pamoja kwa sababu moja kubwa. Tuna hospitali yetu ya Ifisi ambayo ni hospitali teule. Kabla ya kupata hospitali ya wilaya, akina mama wakienda kujifungua kule huwa wanalipa shilingi 250,000. Kwa hiyo ilitupa kero na jaziba, tukaamua tujenge, na tukiwa na maana ya kwamba kwa muda mfupi unaokuja akina mama wasiende kujifungulia Ifisi, waje hapa ambapo watajifungulia bure bila sentano. Na hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu hiyo niwaombe wanambalizi muendelee kuchangia, kwa sababu hizi milioni 500 walizopanga madiwani hazitakamilisha hiki kituo. Gharama za vifaa ni kubwa na nyewe wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo tuendelee kuchangia ili tuachane na mambo ya kupata shida ya huduma ya afya.
La ilani ya Chama cha Mapinduzi la kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini la pili niwapongeze halmashauri ya Mbeya DC chini ya wewe kama mtendaji na mwenyekiti wako wa halmashauri kwa kazi nzuri mnayofanya na ushirikiano mzuri mlionao na wa madiwani wako pamoja na watendaji wote wa halmashauri. Kwa ziara hii nimejionea mwenyewe, ukiwa kwa nje hiyo hospitali tutaiona ndogo, lakini kituo hichi cha afya ni kikubwa na naamini kitatatua kwa kiwango kikubwa changamoto wanayokutana nayo wananchi wa kata hii ili kupata huduma karibu na maeneo wanayoishi. Kweli uongo? Utengule oye! Jambo la pili, nimegawanya muda wangu kwa sehemu mbili. Ya kwanza nimewasalimu na nimewapongeza halmashauri kwa kazi nzuri, lakini pia hata wananchi walioshiriki kuchangia kwa sababu wanajua faida watakayoipata hapa. La pili, kwa sababu sijawahi kufika hapa, pia nijitambulishe kama mkuu wenu wa wilaya. Mimi ndio mkuu wenu wa wilaya, naitwa Beno Malisa. Na pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Wengi tunafahamu ilipo. Karibuni sana, tushirikiane, tujenge Mbeya yetu, tujenge Utengule yetu.